Tukiachana hayo ni kwamba wazazi na walimu katika wadi ya Marafa, kaunti ya Kilifi, wameiomba serikali ya kaunti kuongeza fedha za kufadhili masomo ya wanafunzi. Mwakilishi wadi Emmanuel Karisa amesema kuwa serikali ya kaunti ina mipango ya kuongeza fedha zitakazosaidia kufadhili elimu ili kuwasaidia wanafunzi kuendelea na masomo.
Wazazi na walimu katika wadi ya Marafa, kaunti ya Kilifi wameiomba serikali kuongeza hela za kufadhili masomo kusaidia wanafunzi kuendelea na masomo. Wazazi wamesema kuwa hali mbaya ya uchumi nchini na ukosefu wa mvua zimechangia ukosefu wa fedha za kufadhili elimu.
Uhitaji uko mkubwa, naweza sema muhitaji uko mkubwa sana. Hata hii pesa ambayo tumetoa haitoshi, na ndio nimesema ya kwamba gavana yuko na mpangilio kuhakikisha kwamba pesa hizi tunaziongeza mpaka zifike bilioni 1, kutoka milioni 350 tufikishe bilioni 1. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ule uhitaji ambao tumeuona kutoka kwa jamii zetu. Kitu ambacho kinaweza kufanya watu wasiweze kuwa na uwezo wa kupeleka watoto shule ni hali yao ya mapato. Na kwa sababu hali yao ya mapato imerudi chini, hasa wakati huu wa kiangazi ambapo kuna miaka 3 au 4 takriban kufikia hivi leo hakujanyesha mvua ambayo inaweza kutathmini kuleta mazao katika familia. Na kwa sababu hiyo watu wamekuwa wakienda mbio kutafuta maji, wameenda mbio kuhakikisha wanapata chakula, na hivyo mapeni yao yale kidogo ambayo wanapata sana sana inaenda kwa tumbo na kutafuta maji.
Emmanuel Karisa amezindua hundi katika shule ya upili ya Shujaa Mekatilili na Waresa kulipia wanafunzi karo. Amekiri kuwa pesa hizo hazitoshi karo, hivyo basi serikali ya kaunti imeapa kuongeza fedha.
Hiyo pesa watoto waliopata ni kidogo. Watoto wengi hawajapata ile pesa na ni kidogo kidogo. Hata kuna wengine walikuwa wameacha shule kwa sababu ya kukosa pesa na hivyo waliregea shule na bado wamepata pesa kidogo. Kusema kweli, ningependa kuambia hii serikali yetu kwamba ile pesa waliotugawia ni kidogo, ikiwezekana waongeze na pia iweze kuja kwa wakati unaostahili, wakati unaofaa. Pesa inachelewa wakati mwingine, kwa hivyo watoto wanasalia nyumbani.
Hii pesa kusema kweli inaweza, yani tunahitaji iongezwe kwa sababu ni kidogo, haiwezi kutoshelezana na ule uhitaji wa sisi wazazi. Vyakula vimekuwa ghali, imetufanya sisi hata hatuwezi kutafutia mtoto wa shule. Tuwapenda kule kusomesha, lakini tunashindwa kabisa.
Mkuu wa shule ya upili ya Waresa amesema kuwa utawala wa shule umekosa fedha za kuwahudumia wanafunzi.
Na changamoto ya kwanza ni ulipaji wa karo. Karo hailipwi, ndio sababu tunapata changamoto za kupata pesa za kuwapa watoto huduma. Kwa hivyo kama mwalimu mkuu napitia changamoto sana. Lililobaki ni mpango wa chakula cha mchana cha wanafunzi ufutiliwe mbali na watoto wao wanakuja shule tunawafundisha, alafu wakati wa mchana wanarudi kwa nyumba zao kujitafutia chakula, ambao hiyo haitawezekana kwa sababu shule itafungwa. Haya. Alafu mishahara pia ya kulipa walimu, ikiwa hiyo ndio malipo ya karo, 2000 ndio zimelipwa kwa wanafunzi 40, tutawezaje kulipa mishahara? Kwa hivyo pia wanafunzi watakuwa bila walimu. Kwa hivyo hali inakuwa ni ngumu. Kwa hivyo ili tuweze shule hizi ziweze kuendelea, ni kuwe na uhamasishaji wa wazazi wajue umuhimu wa kulipa karo, na wakilipa karo ndio tutaweza kuwapa huduma.
Emmanuel Karisa ameendelea kuwasihi wazazi kuwapeleka watoto shuleni akiwahakikishia kuwa serikali itatoa pesa kuwalipia wanafunzi karo. Mariam Bashir, Runinga Ebru.